Kulingana na gazeti la New York Post, mwanaume mmoja kutoka nchini Indonesia amepata mshtuko wa ghafla kwenye maisha yake. Hii ni baada ya siku 12 za harusi yake kupita, kisha kugundua kuwa mke wake aliyemuoa ni mwanaume. Mwanaume huyo aliyefahamika kwa jina la AK mwenye umri wa miaka 26 anasema kuwa hakufahamu kuwa mke wake Adinda Kanza alikuwa mwanaume na kila mara alivalia mavazi ya kitamaduni ya Kiislamu ambayo yalifunika uso wake wote walipokutana na mwanaume huyo. Kulingana na South China Morning, mume huyo ambaye anatumia jina la Ake anadai alikutana na mchumba wake kwenye mtandao wa kijamii mnamo mwaka 2023, ndipo walipopendana na aliamua kukutana naye ana kwa ana baada ya hisia zao kulandana. AK anasema Adinda kila mara alivalia mavazi ya Kiislamu ambayo yalifunika uso wake wote walipokutana. Hata hivyo, mwanzoni akusumbuliwa na hijabu na aliliona kama ni mwanamke mwema aliyeamua kushika dini. Wawili hawa hatimaye walipendana na kuamua kuoana. Adinda alimwambia AK kwamba hakuwa na familia yoyote ya kuhudhuria harusi hiyo. Kwa hivyo wenzi hao walichagua sherehe ya kawaida nyumbani kwa AK mnamo Aprili 12 mwaka huu. Hata hivyo, hata baada ya harusi, Adinda alificha uso wake kutoka kwa mume wake mpya kila mara na akakataa kujumuika na familia yake na marafiki zake kijijini. Zaidi ya hayo, alikataa kushiriki naye tendo la ndoa kwa visingizio vya kuwa na mzunguko mbaya wa hedhi ambao ulimfanya ajihisi vibaya. Baada ya siku 10 na kuanza kumtilia shaka, AK aliamua kumchunguza mke wake. Aligundua kuwa wazazi wa Adinda walikuwa bado wapo hai na wakujua kabisa uhusiano wa mtoto wao naye. Na cha kushangaza zaidi, aligundua pia kwamba Adinda alikuwa mwanaume aliyetambuliwa kama H ambaye amekuwa akivaa nguo tofauti tofauti tangu mwaka 2020. Wakati wa uchunguzi wa polisi, H alifichua kwamba aliolewa na AK ili kuiba mali ya familia yake. Polisi walimkamata, alieleza sauti yake ya juu kama mwanamke na wakasema kweli alicheza sehemu hiyo vyema. Polisi walisema kwa mujibu wa sheria anakabiliwa na mashtaka ya ulaghai na anaweza kufungwa jela hadi miaka 4. Mtazamaji wa VOT Media, hii ni VOT namna tu ambayo inapatikana kule nchini Indonesia, ambapo tukio hili limeweza kuchukua na kugonga vichwa vya habari. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu. Subscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zinapokuwa zimetoka. VOT Media, ama hakika tumechangamka.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.